Karibu tena mtazamaji wa Lumen TV katika kipindi kingine cha ujasiriamali. Leo tupo katika wilaya ya Karatu, kilomita zipatazo 54 kutoka Karatu mjini. Lumen TV imesafiri hadi sehemu moja itwayo Mang'ola. Lengo kuu ni kwenda kujionea kilimo cha zao la vitunguu. Kwa wilaya ya Karatu, Mang'ola ndio sehemu maarufu sana kwa kilimo cha zao hili, na maji mengi yanayotumika katika shughuli ya kilimo hichi yanatoka katika bonde maarufu lijulikanalo kama bonde la Kati. Bonde hili limekuwa na changamoto za kuzoa mchanga pindi maji yanapofurika, lakini kupitia ofisi ya halmashauri ya wilaya Karatu, bonde hili kwa sasa linafanyiwa ukarabati wa kudumu. Nia ni kufanya mchanga huo ambao husombwa kila mara usiweze kwenda.
Sasa yale maji yanayotoka chini yamekuwa yanafunikwa na mchanga, mchanga unaotokana na ili korongo. Ili korongo ni mapitio ya maji, yaani maji mvua inanyesha huko na nyingine hadi Karatu, si ndio? Maji yanakuja kwa kupitia mto na bara inapita hapa, inapita kwa kule.
Hapana, bahari iko kwa kule. Hii ni maji yanatoka milimani huko kote.
Kwa hiyo maji yakitoka milimani yakija hapa, yanakotoka huko yanakuja na mchanga, yanakuja na mchanga na mchanga na mchanga, yanapeleka huku. Yakipeleka huku, yalikuwa yanaenda, ule mchanga unaziba macho ya nani, ya chemchem. Macho mnajua, sio macho haya, yani chemchem zinakotokea. Sasa kwa sababu hao wakulima wa huku wanalipa nani, kwa sababu ya kumwagilia wanalipa sehemu ya ushuru kwenye bonde la Kati. Vitunguu vya kwetu sisi, sawa, tumelima sisi wenyewe, nchi ya kwetu sisi. Mkenya anakuja anakuta kifungashio chako hiki, anakwambia sikitaki hicho, anakwambia nataka cha kwangu ambacho sio specific na wala hakipo hicho kifungashio, ila anakurubuni, unakuwa na vifungashio vingine vitatu tofauti, anakwambia ndo kifungashio kimoja. Sio sawa. Kwa nyie mtakuwa hamwasaidii hawa, unaona? Kwa sababu huyu amenunua neti ya kilo 100 leo kwa shilingi 50,000 let's say. Leo yeye anauza neti hiyo, anauza kilo 180 kwa shilingi 70,000. Yaani unaingiza hasara kuliko unavyofikiria. Na sisi tulikuwa tunategemea mtu akinunua vitunguu kwa shilingi 50,000 akihifadhi hapa aje auze zaidi ya shilingi 300,000. Kwa maana hiyo, kama huyu vitunguu vingekuwa hali sio mbaya, asingeviuza saizi, angeviuza kwa sababu kuna wakati kinapitia kitunguu huwa kinafika mpaka shilingi 400,000. Lakini kwa bei hii huyu atapata hasara kesho na kesho kutwa hawezi kuja kununua tena. Kwa hiyo badala ya sisi kumsaidia akue, tunamsaidia kudidimia. Anaondoka huyu, harudi tena.
Baada ya kufika kwenye maghala haya ya serikali, Lumen TV ilikuta kuna vitunguu vingi sana na baadhi vilionekana kuanza kuota, lakini huyu hapa ni mnunuzi wa vitunguu hivyo.
Naitwa Murando Agustino, ni kati ya watu ambao tumehifadhi vitunguu kwenye godown la serikali. Kwa hiyo kilichofanyika, sisi tulifanya uwekezaji kwa kununua vitunguu kwa wakulima kutoka mashambani kwa mategemeo kwamba tukishahifadhi hapa, baada ya muda fulani soko likishapanda tuweze kuuza, tuweze kupata faida ili tuweze kuendelea tena kukomboa tatizo la masoko kwa wakulima wetu. Lakini changamoto ambayo tulioipata hapa ni swala la joto, lakini pia swala la miundombinu ya jengo hili, kwamba hali ya hewa kama inavyoonekana haiingii kama tulivyokuwa tunaitegemea. Kwa hiyo inatengeneza tatizo la kuleta joto kwenye vitunguu ambavyo vinaambukizana. Kwa hiyo kama unavyoviona vitunguu baadhi haviko vizuri. Kwa hiyo sasa tatizo linalotokea, kama ulinunua katika ubora, kinashuka ubora. Kwa maana yake kwamba hiyo sasa utauza ile bei ambayo sio nzuri. Lakini pia tumeona swala la kutokuwa na msimamo wa kwamba je, kitunguu kama alivyokuwa anaongea mkurugenzi kwamba inatakiwa mnunuzi asinunue zaidi ya kilo 100. Ndivyo sisi tulivyofanya kwa wakulima. Lakini sasa wanunuzi tunaona sasa hivi kwa jinsi tunavyopima inakuwa ni kilo 180 na unauza kwa gunia ni shilingi 70,000. Sasa wewe ukiangalia ulinunua kilo 100 kwa shilingi 50 na unaona hapo sasa hakuna faida yoyote na hali ya hapa sio nzuri. Kwa hiyo inakubidi wewe uviuze ili visizidi kuharibika zaidi.
Wewe kama mnunuzi ambaye umepata hasara kiasi hiki, nini ushauri wako kwa wakandarasi waliojenga haya majengo? Walichotakiwa kufanya hasa ni nini?
Kwa hiyo kwa jengo kama hili tungeshauri kwamba kama feni hizi zishushwe chini, lakini kwa upande ule ambao hewa ambao inapita lakini kumekuwa blocked, kuweze kutobolewa ili circulation ya hewa hapa ndani iweze kuwa vizuri.
Lakini tukizungumzia hali ya biashara ya vitunguu, wewe kama mfanyabiashara ikoje labda tofauti kipindi cha nyuma na sasa hivi?
Kwa sisi tumeanza, ni mara ya kwanza tumefanya uwekezaji, lakini lazima ukiangalia the back history ilikuwa ni nzuri, lakini sasa kikisha kuwa katika hali hii bei inakuwa sio nzuri zaidi. Kwa hiyo unakuta lazima uumie.
Aha, kwa wewe ambaye unanunua hivi vitunguu, pengine unavitoa Mang'ola, kama mfanyabiashara unaviuza katika maeneo gani?
Wanunuzi wakubwa hapa ambao tunaona ni wa Kenya, ndio wanaokuja kununua vitunguu. Ndio.
Labda bei ya gunia ni shilingi ngapi kwa sasa hivi nyinyi mnavinunua kutoka kwa wakulima na nyinyi mnauza kwa shilingi ngapi?
Kwa wakulima sisi tulinunua 50,000 na zaidi, lakini wao wananunua kwa 70,000. Lakini sio tena ile gunia ile kuwepo. Kwa vifungashio ambao wenyewe wamekuja navyo, ambao sasa mkurugenzi naye ametufungua macho hapo kwamba sisi tulikuwa hatujui kwamba wakitoka hapa kwenye maeneo yale wana hawaruhusiwi kubeba zaidi ya 100 100. Sasa wamekuja kwa vifungashio ambavyo ukiangalia kimoja kinaweza kachukua kilo 60. Sasa mara tatu ni 180. Tulikuwa tulielewi hilo, sasa tumefumbuka.
Okay. Kupitia kipindi hiki unaweza kuzungumza jambo lolote ambalo unatamani kwa upande wa serikali, kwa upande wa wafanyabiashara nyie, lakini kwa upande pia wa wakulima.
Mimi nafikiri tu kitu kimoja kati ya wakulima wale wanaonunua kwa wakulima ambao wanahifadhi hapa na wanaenda kununua. Sasa maelekezo yalishatoka serikalini, lakini pia viongozi wa chini wawe na msimamo mmoja kama mkurugenzi alivyosema, maybe wana chochote kile wanachokipata, lakini sasa sisi ambaye tunashindwa kupenetrate direct tunashindwa kuelewa hiyo changamoto kwamba ifanyaje. Lakini serikali pia iweze kuweka matangazo huku yawe ni written form, wabandike kabisa kwamba mnunuzi yote anayekuja kununua kifungashio ni kilo 50 au 100, haruhusiwi kuweka katika zile small packages. Hiyo nafikiri pia itasaidia.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na mnunuzi wa vitunguu, Lumen TV ilipata wasaa wa kuongea na mtendaji wa kata ya Mang'ola na tulianza kumuuliza faida ya hili soko kwa wakulima wa vitunguu wa maeneo haya.
Naitwa Lucas Luai, ni afisa mtendaji wa kata ya Mang'ola. Hili soko la Lekofanet kwa kweli ni msaada mkubwa sana. Jengo la thamani na linatunza mazao ya vitunguu na mazao mengine wakati wa mvua, lakini changamoto ambayo tumekutana nayo sasa hivi ni ya vitunguu kuoza kutokana na hali ya joto. Hewa ya kutosha kwenye jengo hili haliingii na joto ni kali, ndio maana vinaoza, alafu bei hakuna. Wanunuzi wetu tulionao wanabadilisha ujazo tofauti tofauti wa kununulia. Tuliwakataza kwenye shishimbi, sasa wamekuja kwenye neti tatu. Neti ile ya Magufuli ya kilo 100 wanakwepa, lakini mimi niseme tu kwa sababu na uongozi umekuta hali hii, sisi tuendelea kushirikiana na kuwaunganisha wakulima wawe na nani na umoja wao ambao ndio nguvu ya kujitetea.
Baada ya wakulima kuvuna vitunguu, linapokuja swala la bei, nani mwenye kauli ya bei? Au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema nani anayepanga bei? Kwa maana mazao mengine upatikanaji wa bidhaa hiyo ndiyo yenyewe hupanga bei.
Wanunuzi ndio wanatupangia, na usipokubaliana na ile bei yao wanaacha kabisa hivyo vitunguu na hama eneo lingine. Sasa wakulima kwa ajili ya shida zao na nini na mahitaji mbalimbali walionayo, wanakuwa hawana uhuru tena wa kuwakatalia, japo na umoja wao huu unaoitwa Lekofanet, lakini bado wakulima wote hawajawa kitu kimoja.
Wewe ukiwa sehemu ya serikali hii ya awamu ya tano, kwa nafasi yako kama mtendaji wa kata, ungetamani labda pengine nini kifanyike?
Mimi natamani labda moja jengo hili lifanyiwe hata marekebisho kidogo, zile kuta zitobolewe ili ziingize hewa ya kutosha, hizi propela hizi zishuke chini. Alafu kitu kingine, umoja wa wakulima tuendelee kuwaelimisha, kwa sababu wengine wanauza tena pembeni pembeni kwa ujazo huo huo ambao wanaibiwa.
Mtendaji, ukiangalia katika haya maghala kuna vitunguu vingi sana. Je, swala la umbali likoje kwa maana ya wakulima kutoka shambani hadi kufikisha mazao yao hapa ghalani?
Kwa mashamba ya karibu ni kuanzia labda Kilomita 3, 4, lakini kuna mashamba ambayo yako mpaka umbali wa kilomita 10, 11 kwa ndani ya kata hii ya Mang'ola. Lakini kuna maeneo ambayo yako nje pia na eneo hili mpaka kilomita 20.
Ukitazama hapa vitunguu vingi vimeanza kuota na hii hali imeanza kuwa tatizo kwa wafanyabiashara ambao pengine wanatamani kuingia kufanya biashara hii. Je, vitunguu vinapoletwa hapa huwa vipo katika hali gani?
Aha, vitunguu vinavyoletwa hapa viko kwenye hali ambayo ni tayari kwa kuuzwa kama kungekuwa na mchuuzi, lakini vinawekwa hapa kwa maana ya kwamba ili viendelee kukaa, kwa sababu vitunguu huwezi kuweka mahali popote, baada ya wiki moja vimeoza. Sehemu ambayo kuna joto, kuna jua, vinataka kwenye kivuli, hali ya ubaridi, kwenye upepo. Sasa lengo vinaletwa hapa vikiwa katika hali ya kuuzwa kabisa, lakini kwa sababu hakuna wachuuzi ndio vinawekwa hapa visubiri subiri bei.
Kuna imani imejengeka katika jamii juu ya kuhifadhi zao la vitunguu, kwa maana ya kuamini kwamba unaweza kuvianika tu juani na vikaendelea kubaki salama. Je, kwa uzoefu wako swala hili kitaalamu likoje?
Huku kwetu ukiweka juani baadaye vinaanza kuoza, yani vinaiva, vinakuwa kama vimepikwa na vinaanza kutoa maji na ndio vimeoza sasa. Kitaalam sijui sana, lakini na wasiwasi kemikali zinazotumika hapa Mang'ola ni ya mbolea, mbolea zinatumika nyingi, madawa yanatumika mengi. Sasa sijui ndio hiyo hali inapelekea au vipi, kwa sababu kuna vitunguu vya wenzetu Singida vinaweza kukaa hata miezi 3 haviozi.
Vilevile, Lumen TV haikuishia hapo. Ilipata nafasi ya kuzungumza na katibu wa muungano wa wananchi wa kilimo cha vitunguu juu ya kilimo cha zao hilo la vitunguu.
Naitwa Anselmi Shauri Amnae, ni katibu wa Lecofanet. Kilimo ya vitunguu katika eneo hili la Mang'ola, wakulima wanajitahidi, ila sasa kidogo changamoto inakuja pale ambapo wakati wa ununuzi wakulima huwa wananyonywa sana na madalali. Madalali hawaweki bei ule uwazi. Kwa mfano leo kitunguu inanunuliwa 70,000, wakati tunasikia huko Moshi inafika mpaka elfu kwa neti hizi za Kenya mpaka laki. Lakini
Wewe ukiwa katibu wa wanakikundi cha Recofinet, baada ya kugundua tatizo la ujenzi huu wa maghala na namna vitunguu vinavyoharibika, je, ni hatua gani mlichukua?
changamoto, baada ya kugundua changamoto hizi, tulijaribu kuita baadhi ya wakulima, tukakaa na tukaelezana kwamba namna ya kumtoa huyu dalali, kwa sababu hata hapo bei inapokuwa 70,000 dalali huwa anachukua labda 20,000, haikosekani kwa kila gunia.
Je, ni nini wito wako kwa serikali, hususan serikali ya